Bwana asifiwe. Mimi naomba niseme mambo machache lakini ya msingi. Na jana tulijifunza juu ya misingi, ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ninaomba huko sitarudia tena. Haleluya. Ikiwa umeitwa, vitu kama hivi ni vya muhimu sana. Haleluya. Nataka leo tuende hatua fulani na ya msingi sana ili iweze kutukumbusha. Kuna mambo machache Mungu anatukumbusha ambayo ulikuwa unayaelewa katika agano lako na Mungu. Lakini hebu tuanze kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Naweza tukasoma ule mstari wa miwili tu, mstari wa 31 na wa 33. Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mstari wa 33, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Tuseme amina. Kama ambavyo nimetangulia kusema, Mungu alitukusanya kwa pamoja watumishi wa Mungu, hasa wale walioridhia wakakubali, pasipo kuangalia dhehebu la mtu fulani, lakini tukaangalia tukasikie Mungu anasema nini, kwa sababu sisi wote kwa pamoja tu watumishi katika mwili wa Kristo. Tumebeba huduma zote tano. Wengine ni wainjilisti, walimu, wachungaji, mitume, manabii, ndio. Na wengine wana zaidi ya moja. Mwingine unakuta ni mtume na pia ni mwalimu. Mwingine unakuta ni mwalimu pia na uinjilisti. Mwingine ana sehemu ya huduma ya unabii na pia ana maongozi. Lakini kwa pamoja sisi tunautumikia mwili wa Kristo. Kwa sababu hiyo, mambo ambayo tulijifunza jana ama ambayo Mungu ameyaelekeza jana kwa kila mtumishi, jambo la msingi sana Mungu ameniambia niwaambie, kwa sababu umesikia, kuanzia sasa akaniambia watumishi wake, usijihukumu tena. Hasa kwa wale ambao walikuwa wameharibu njia zao ama misingi yao. Kwa kuwa Mungu amesema na wewe, urudi sasa kuyafanya yale ambayo najua yalikuwa unapaswa kuyafanya. Amina. Ambayo Mungu alikuwa akikuongoza. Kwa hiyo yale ambayo Mungu ametuongoza tangu jana, Mungu anaambia ya warudi kuyafanyia kazi, ndipo maadui hawatawaweza tena. Lakini akaniambia wakirudia hali zao walizokuwa wanafanya, ambazo mwanzo walikuwa wanafanya au wanakosea, maajenti watakuwa na nguvu dhidi yao. Na maajenti safari hii ukikosea, wengi wetu watauawa kimwili. Maana maajenti unapofunguliwa mahali ambapo walipata hakika kwamba utafunguka, Mungu akakukusanya kwa gharama zake ukaja, ukija kukosea tena wana viapo vyao. Mungu ananiambia wakubali kuyafanya mapenzi yangu ili maadui wasiwaue kimwili. Haleluya. Na ndio maana jana Mungu aliachilia nguvu kubwa sana kwa uwezo wa neno lake. Kwa hiyo unakuta kila mmoja aliyekuwepo Mungu amemfungua. Kila mmoja aliyekuwepo kwa nafasi yako, kwa kibali ambacho Mungu alikupa, vimerudishwa. Ndio maana kuna mambo machache ya msingi ambayo Mungu anatukupa kama maonyo ama maelekezo. Nikuambie, kuna baadhi ya watumishi ambao wametamkiwagwa umaskini kwa sababu hasa Ni pale ambapo pasipo kuelewa watumishi wengi waliletewagwa zawadi. Kuna pia na wengine walikuja na sadaka zao kwenye makanisa yenu, na wengine wakaja kwenye nyumba zenu. Na sio kila mtu aliyekuja na zawadi au aliyekuja na sadaka ndio mbaya, hapana. Kuna baadhi ya watu. Nikisema baadhi ya watu nanielewa. Mungu atusaidie. Na walipozipokea hizo sadaka ama hizo zawadi na wakaanza kuzifanyia kazi ya kwako kama mtumishi, kwamba basi nimebarikiwa, pasipo kumuuliza Mungu, watu hawa ama baadhi ya maajenti hao wakafanikiwa kwa kile ambacho walikuwa wamekitarget kwako. Maana sadaka hizo ama zawadi hizo kwa baadhi, wengine walileta wana nia njema kwa mtumishi wao, wengine wanakuta wamesukumwa na Mungu, lakini baadhi yao adui aliwatumia wakazianointi zile sadaka kutoka kuzimu kwa mtu fulani, kwa mtumishi fulani. Ulipozipata zile sadaka ama zile zawadi, ama zinaweza kutolewa kanisani, ama zinaweza zikaletwa nyumbani kwa mtumishi, na mtumishi akazichukua akaanza kuzifanyia kazi yake, kwa kuwa tayari amepewa, pasipo kumuuliza Mungu. Wengi wetu wakaanza kufungwa uchumi wao, wakaanza kufungwa baraka zao, wengine wakaanza kufungwa huduma zao. Na hapa nataka niseme, kila mtumishi ambaye anajua ameitwa na Mungu, ndio maana umetofautishwa na ulimwengu. Hata wapagani, hata Wakristo, hata wasio Wakristo. Ukipita mahali wanajua huyu ni pastor, wanajua huyu ni mtumishi fulani, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mwalimu, huyu ni Mkristo. Wanajua. Hiyo ni heshima ya pekee sana. Sasa usiishi kwa mazoea, wala usidanganywe kwa sababu mtu anasema nini hapa mdomoni. Wewe umepewa vitendea kazi, una muunganiko wako wa ulimwengu wa roho na Mungu. Kama ndivyo, jifunze kula hiyo gharama. Kama vile mwanafunzi anapoanza masomo fulani, inakuwaga ngumu hata kushika kwenye akili, lakini haachi kwa sababu anaona umuhimu wake. Tunaenda sawa? Ona umuhimu wa kuwa na uhusiano na Roho wa Mungu aliye ndani yako. Kwa nini? Wewe umetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuja kwako, watu wanapotoa sadaka, watu wanapokupa zawadi, kama zitumia nzuri, wewe uliyeitwa na Mungu, kwanza ukamuita Mungu kuziombea hizo sadaka na kumuuliza Mungu kwamba sadaka hii ndio ilimsukuma mtu huyu azilete kwangu. Kabla hujafanya chochote, ndipo Mungu anaweza akakupa kibali kutumia ama asikupe kibali kutumia. Asipokupa kibali cha kutumia, atakuongoza hizo sadaka ziende wapi. Na ukiambiwa peleka mahali fulani, usiwe mzito, peleka. Biblia inasema kutii ni bora, ni bora kuliko dhabihu. Watu wengi waliuliwa huduma zao kwa sababu ya zawadi, sadaka. Na kwenye sadaka watumishi wengi wamejisahau, wanaona tu Mungu ameleta, Mungu ameleta. Na mimi nikuulize swali, shetani akileta unajuaje? Unaona vipi shetani alete? Mbona alileta joho kwa mtu mmoja anaitwa Akani, na akalichukua akalificha, na ikawa mauti yake paka kimwili, sio kwa Akani tu na uzao wake. Watu wengi wanauawa huduma zao paka na washirika wao. Kwa hiyo na Mungu asipokupa kibali usitumie, maana vitakuangamiza huduma yako. Nataka niwaambie watu wengi wamefupishwa maisha kwenye utumishi huu. Sikiliza, sio kila mtu anayekuchekea anapokuja mbele zako anakupenda kwa sababu una anointing.
Una neema ya Mungu. Sasa upande wa shetani atakuja kukuchekea, lakini anatafuta kukiua hicho kitu. Si unamkumbuka hata Delila? Ina maana leo akina Delila wameisha? Si wapo? Tumeshuhudiwa hapa na mtumishi wa Mungu huyu ambaye ametoka Belgium, Ubelgiji. Wewe unafikiri aliamua tu kwenda kuanguka na watoto wa kike? Unafikiri ameamua tu kufanya dhambi na kufanya vitu vya ajabu? Ulifikiri aliamka tu from nowhere na anajua anaongoza kundi la Mungu wa Afrika kwa wazungu. Si ndio amesema hivi? Lakini mwisho akaharibika. Walifikiri alipanga tu kuharibika? Linda sana zawadi. Mwaka jana nilienda Ujerumani na mwaka huu nikarudi tena. Mtu mmoja ameleta kwenye boksi, akaniletea whisky. Unanielewa? Whisky, wana balaa blue. Hivi Sumbe wanaletewa whisky. Alafu ameipamba vizuri kwenye boksi. Sasa Bishop akasema jamani, mtu anayejisikia kumbariki mtumishi ambariki tu. Sasa mimi nikamwambia hapana, nikamnong'oneza nikamwambia hapana. Walete hapa kwako uziombee, au mimi nitaziombea, lakini sio wanipe kwenye mkono, zipitie kwako. Kwenye hela ukipona, huduma imepona. Mwenye kukaa maisha marefu duniani, mwenye kuruhusu kukaa maisha marefu duniani si ni Mungu? Mwenye kukupa huduma ni nani? Afadhali niwe mshamba kwa muda, lakini nikijua nitakwenda sana. Si ndio? Kumbuka hiyo. Usiseme oh, umri wangu umeenda, oh sijui haya napitwa na wakati. Wewe achana na injili hizo. Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu ni nani atakayekuwa juu yetu? Kwa hiyo Bishop karibu anizuie zuie, nikamwambia hapana. Mimi si nimekuomba kwanza. Mimi ndio nimekuomba. Ndio akawaambia jamani, leteni hapa mtumishi wa Mungu aziombee. Wakatoa, wameweka kwenye bahasha, kwenye bahasha. Sasa mmoja akaja na box. Limepambwa vizuri, limeandikwa juu hapo Bishop Sumbe. Sasa yeye anataka mimi nilidake. Anakuja, oh baba, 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 oh hallelujah, baba. Roho yangu ikasimama kama mkuki namna hii. Kweli Mungu hajaniambia hii ni mbaya, lakini roho yangu hapa ikasimama hivi kama mtu amekuchoma mkuki. Tap. Bishop naye anataka nipokee, nikamwambia no, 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 no. Siweke pale. Weka pale. Anang'ang'ana mimi nipokee, nikageuka mgongo. Uzuri mimi sinaga aibu, mimi nitaondoka. Nikamwambia mimi nitaondoka. Mimi sina aibu. Kwa sababu kwanza nilienda Ulaya siri moja, nilikusanya vidola vyangu, Mungu alinisaidia. Nikawa na dola zangu hapa. Hao watu walinilipia tiketi kwenda na kurudi. Lakini nikawa na dola zangu hapa za kutosha. Nikasema wakienda kunipindisha hawataki injili ambayo Mungu ananipa, wanataka kunipitisha huko. Mimi nitaondoka, nitalala hotelini, nitaenda kubadilisha tiketi, nitapanda ndege yangu, nitarudi huku. Mimi siwezi kubadilishwa na watu, kwani wazungu Ulaya si ni wanadamu kama mimi na wewe? Watu wameharibiwa injili zao kwa sababu ya kupewa kitu. Mimi sipata. Kama ni maskini, nilikuwa maskini. Punde tu nimesema karibu nilale stendi Tanga, nafuatilia tu Mungu alichoniambia. Alafu Mungu alikuwa na mimi nikiwa maskini, nikiwa nalala kanyumba kamoja kakupanga, Mungu yuko na mimi. Alafu leo anakuinua, unaitwa mpaka Ulaya, ukaharibiwe. Nikamwambia mimi siharibiki. Mimi sitaki, mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Nina miaka 50 sasa hivi nakwenda na 2 na 3. Sasa ujana unaenda unakwenda kwisha, naenda uzee sasa, halafu ndio niharibike. Afadhali nikiharibika nikiwa kijana miaka 23, huenda nina nguvu, nita fight fight maisha, baadaye nikinishinda nirudi. Sasa nitarudije tena? Nakuwa na heshima yangu, ninakuwa na watoto. Alafu ndio niharibike. Mimi sitaki, mimi sitaki. Mimi sitaki bwana. Mimi sitaki. Mungu atusaidie. Kwa hiyo akaleta.
Wanang'ang'ana, wako, naambia hapana bwana, weka, put it there. Hataki. Naambia weka hapo. Baadaye Bishop alipoona niko serious akasema, jamaa, si umeambiwa weka hapo. Alipoiweka, wakati naomba, Mungu akaniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia hiyo kitu ni kibaya, mwambie afungue. Nikamwambia rafiki, Mungu akubariki. Nikikwambia Mungu akubariki, watu wengi wanasemeaga hapa, sio huku. Baraka ya kweli inatoka huku. Siumulize mzee Isaka. Niletee chakula kile nikipendacho, roho yangu ifurahi. Nile roho yangu ifurahi. Roho yangu ifanyeje? Roho yangu alafu ikubariki. Anasema roho yangu ikubariki. Si usome ile andiko. Hajasema mdomo wangu kubariki. Roho yangu. Wewe hujaonaga unampa mtu kitu, anashindwa hata lugha ya kusema, analenga lenga macho, alafu anatamka. Yale anayetamka ndio roho yake. Na yatakupata. Yale ambayo Mungu anatamka asema hakika baraka zitakufuatilia hata kama uko jangwani, ni roho yake. Hayo ndio yatakupata. Nikamwambia rafiki njoo, Mungu akubariki tu. Mungu akubariki njoo. Mimi nasema mdomoni njoo. Nikamwambia asante, naona leo umeniletea unaona umeleta zawadi ya pekee sana. Bishop anasema, hey, yes, kabisa. Hawa watumishi hawa. Nikamwambia fungua. Nikamwambia, yeye akasema, Bishop ataenda kufungua. Atakupatia. Nikamwambia no, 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 fungua. Si tuko mbele za Bwana. Fungua nikuombee baraka. Ni nani asiyotaka baraka? Nikamwambia fungua nikuombee baraka. Lakini ndani yangu naambiwa mwambie afungue kitu kibaya. Akajaribu kukataa, nikamwambia mbona saa ile unaning'ang'anizia? Kama ni kitu kizuri una shida gani? Hapana. Akatokwa na majasho. Nikamwambia Mungu msimwache hapo hapo, mkamate. Nikamwambia fungua. Kuja kufungua anatoa whisky. Alafu imeandikwa altar. Altar whisky. Yaani pombe ya madhabahu. Alafu nikauliza Bishop, soma, soma. Soma imeandikwaje hapo? Unajua karibu watu wakimbie. Nikamwambia ndio mnavyobariki watu hivyo. Nikamwambia kwani mnafanya hivyo? Mungu anaambia usiku kucha wamekesha. Walitafuta tu wakukamatisha tu. Pap. Ukikamata kwenye ulimwengu wao roho inapiga shot, unaharibiwa fahamu wako. Kumbuka sisi tulitawaliwa na Wajerumani. Nasikia nafahamu. Tulikuwa koloni na nani kabla ya Mwingereza? Kwa hiyo unapounganishwa na ile miungu iliyokutawalaga zamani, ilikuwa testi yangu, mtihani wangu wa mwisho. Sasa hiyo ni shule yangu. Lakini nakushuhudia kidogo. Lakini nikafaulu. Usipokamatwa na fedha, usipokamatwa na vitu, utapata fedha, utapata vitu, huduma yako itakwenda. Umeelewa watumishi wa Mungu? Ukiwahiwa na fedha, huduma yako itaharibiwa na pia hutaipata fedha. Ukiwahiwa na fedha, unaipata fedha kwa muda, itaharibu huduma yako, maisha yako hayataenda. Ndio maana unaona watumishi wengi wazuri walipigwa na magonjwa na mateso na misiba, huduma ikafa, makanisa yakasambaratika kama ana kanisa, akabaki kama mjinga. Kwa hiyo zawadi yoyote unapoletewa, maana we ni mvuto kama taa. Unaona hii taa inavyowaka? Giza likiingia, mvua ikinyesha, wadudu wanafuata hiyo taa. Unaonekanaga hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanapotaka kuzima hiyo kitu, wataleta vitu vyao. Wengine watakuja mpaka nyumbani kwako. Be careful. Sio kila mtu, sio kila mtu. Ukishatengwa na Mungu, sio kila mtu anakaa nyumbani kwako. Sasa hapa mimi sifundishi kanisa, nafundisha wachungaji. Itakusaidia maana una agano na nani? Bora ule gharama watu wakae hotelini. Na sio kila mtu atapanda kwenye madhabahu yako. Unaelewa?
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari ule wa 7, watapanda madhabahuni pangu kwa kibali changu. Mungu ndio anamwambia Isaya nabii. Hebu soma hapo. Kitabu cha Isaya sura ya 60. Haya ni mambo ambayo Mungu anaambia kabla hujaombea watumishi wangu, maana amenipa neema ya kukuombea. Leo utakuwa mtu wa tofauti kabisa. Na Mungu akikutumia, unapokwenda kutumiwa, unapokwenda kurudi kwenye nafasi, unapokwenda kuwa mvuto, najua unaelewa, hutakuwa na kiburi, hutakuwa na majivuno. Ni sawa? Lakini hakikisha vitu vingine unapotoa hata sadaka yako, usitupie tu mahali, unamshukuru Mungu wewe na familia yako. Hakikisha unajua mtumishi yupi ambao Mungu anakuelekeza upeleke hiyo sadaka yako. Itakusaidia hata kama sio wa dini yako, itakusaidia. Maana unampa Mungu kupitia huyo ambao Mungu amekuelekeza.
Isaya 60 mstari ule wa 7.
Soma.
Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayoth watakutumikia.
Sawa.
Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali.
Hebu soma tena, watapanda.
Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu.
Amina. Hebu sema amina. Umeona hapo? Madhabahu hii ni ya kulinda sana. Wacha ya madhabahu ya maajenti ambao wao wameabikishwa na adui, wanafanya vitu vyao. Sikiliza, madhabahu, wewe ni madhabahu ya Mungu. Na mahali ambapo ndio maana makanisa yanawekwa wakfu. Kiweka kanisa wakfu manake linatumiwa kwa uongozi wa Mungu. Wewe uliokabidhiwa madhabahu, usitoe madhabahu mradi unatoa kwa sababu fulani ulisoma naye chuo, fulani ni wa ukoo wenu, fulani ni wa dini yenu, fulani ana mafundisho mazuri atakuja kufundisha. Sawa, haya yote ni vipawa Mungu ametoa na huduma, lakini ili aje kwako, hata nikiongea na wewe nitakaa kwanza kwa Mungu nipate kibali kwa Mungu kwamba mtu huyu Mungu amemruhusu. Utakapokuja, hata kama mimi sijaja nikakwambia fundisha hao watoto wa Mungu, hakika Mungu atashuka kwa sababu na neno lake na yeye amekuruhusu. Watu wengi wameharibiwa madhabahu zao. Afadhali basi achanganye changanye uje usahihishe. Watu wengi kwenye madhabahu wameharibiwa nyota zao, wito wao. Yesu alikuwa anafukuzwa auawe kwa sababu gani? Ya ile nyota iliyoonekana. Kwa hiyo kile kibali cha utumishi watu wengi wamekuja kunyang'anywa na maajenti. Wanakuja kama watu wanaowafurahia, wanakuja kama watu wenye ujumbe. Tunakwambia nina ujumbe, halafu uombi, wanasema njoo kama ana ujumbe njoo. Kanisa yakaota magugu kwenye mioyo ya watu. Baada ya muda hawa ambao walikuwa wanakupenda na kukuombea wanakugeuka. Mpaka unalia unasema hata fulani, hata fulani uliona amepepa moyo wako, Mungu amekuunganisha naye, hata fulani kama Daudi na Jonathan, hata fulani. Kumbe ulimkaribisha balaa bluu huku. Baadaye unakuwa huna thamani. Watu wanajianoint kutoka kuzimu, my friend. Wanaweza ukata mwezi, mwaka, wanahangaika na future yako, wanahangaika na future yako ya kiroho. Wakishaipata watakuja straight. Wako tayari kupata gari. Lengo waje kunyang'anya kile ambacho Mungu alikupa. Watumishi wa Mungu, mambo haya si mageni, ila nakukumbusha tu. Wewe hujui hata kanisani kwako unapoombea watu hujaombeaga watu wanasema huyu ukimfungua maana sisi tutafilisika. Maana tulichukua nyota yake. Kama wanachukuaga kwa washirika, kwa nini wasije wachukua ya kwako? Wewe huwezi kufanya vice versa. Kwani kama wanafanya kwa hao na wafungua, kwa nini wasikutumie mbinu waje wakukamate ya kwako? Si walikamata hata ya Samson? Jamaa anasema nitatoka kama jana asubuhi. Mnaambiwa wewe. Sisi tulishakushughulikia saa nyingi, unajifanya sasa hivi unainuka. Muite hata huyo Mungu wako. Shetani anagonga gonga mkia wake yuko hapo. Muite tu.
Usijihukumu tena, lakini vitu hivi uwe angalizo kwa ajili ya kuilinda huduma Mungu aliyekupa. Watu wengi wamekuja ndani na nje, na hasa sisi wa Afrika, nisameheni labda mimi tunapoona hasa mzungu, nisameheni jamani, nyie mnatoka Ulaya, nyie mna nia njema. Tukiona mtu anatoka Ulaya, unaweza kumwachia madhabahu siku zote. Alafu nadanganywa na dola 100, 200. Kwisha. Lakini waje kutoka Ulaya, waje kutoka Afrika, waje kutoka kijijini wako, lakini wawe na neema ya nani? Basi wakiwa nayo, wawe na pesa, wawe hana pesa, Mungu atajitikia juu yao. Wangapi wamenielewa? Mimi sikatai, hata wewe utaniita kwako, mimi nitakuita hapa, lakini kweli nitakaa hata kama ni siku mbili niking'ang'ana, mbingu iseme. Ikisema nimemruhusu, nitakupembeleza kuja kuchukua hata na bodaboda. Twende. Twende mtumishi wa Mungu. Na ukisimama utaona Mungu atakavyokutumia. Saa hiyo situmia akili yangu, maana mbingu itakushika. Hata kama unataka kwenda hivi kama Balaam na Balaki, nakwambia itakurudisha namna hii. Unataka kulani, unabariki. Unataka kuharibu, unarudishwa. Juu ya zawadi, watu wengi wanakuja kwa watumishi wa Mungu wakiwa wamebeba nguvu kubwa ya kuharibu huduma. Na wengine wanakuja wasaidiwe kiuchumi na watumishi wa Mungu au na wachungaji. Wanapokuwa wakiwasaidia bila maongozi ya Mungu, nilivyosema, uchumi wao unafungwa. Anaweza asiwe pia agent, lakini Mungu hajakuruhusu. Kumbuka wewe umetengwa. Ukimhurumia mtu tu kwa huruma za mwili, na Mungu hakutaka umhurumie, huenda Mungu anamfundisha jambo fulani, wewe ukamsaidia, utapita mahali pagumu sana. Sasa haya ni mambo ya rohoni, usinitafsiri tofauti. Umenielewa jamani? Watumishi wa Mungu, Mungu amewaweka ndani yao, wanatakiwa si kuja kuombwa, wao ndio wanasikiaga kutoa. Unaona Mungu anakuongoza hata saa usiyojua, unaona anakuambia fanya kitu fulani kwa mtu fulani, unafanya. Na unapofanya hivi huduma yako inaendelea kupanuka. Kumbuka jana tulivyojifunza, Mungu anakutumia kwa vitu ambayo anakuamuru fanya hivi, alafu anajenga vitu vingine huku ndani ya roho yako juu ya huduma yako. Amina. Amina. Lakini ukatumia tu huruma fulani, nataka nimsaidie, msaidie. Nataka, utaharibu uchumi wako na utajua umejikwaa wapi. Na mbingu itanyamaza kimya. Hayo ni mambo ambayo Mungu anataka watumishi wake wakumbushwe, maana ameniambia usijihukumu tena, maana ameshakufungua. Kwa hiyo wawe, Mungu akaniambia wawe wasikivu sana anapokuja mtu na kuingia kwenye nyumba zenu ama za watumishi, uwe mwangalifu sana kumsikiliza Mungu juu ya watu kama hao. Kwa hiyo Mungu anapomuita mtu anamsukuma ndani moyo wake kutoa, sio kuja kuombwa. Umepata bure, toeni bure. Mungu akikubariki anaweza akakwambia toa kitu fulani kwa kitu fulani. Ndio maana unaona mtu anaanza kulia, anashangaa, kumbe wewe Mungu amekuamuru. Tunaenda sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya watu wengi Mungu aliniongoza kujenga nyumba zao. Mpaka ikafika mahali na mama, ikafika mahali na mke wangu. Ni kama vile tukipata kitu tu Mungu anatuamuru. Kipindi hicho mimi na nyumba zangu kama 2 au 3. Na zingine nimejenga za biashara. Lakini Mungu ananiambia unamwona mtu fulani. Na saa nyingine sio wa dini yangu, sio wa dhehebu langu. Lakini Mungu ananiambia utajenga nyumba ya hivi, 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 hivi. Kwa sababu ananililia mimi. Na mimi nimemwambia namjibu. Kwa naenda naongea naye. Naisimamia nyumba mpaka anapewa ufunguo.
Sasa wewe utakuja kuniloga. Napofanya vitu vikubwa namna hiyo, napandiwa hazina za Mungu ndani yangu. Unapopandiwa, ukisimama unakuwa chombo cha Mungu. Ina gharama lakini nalipa. Saa nyingine ubaki na shilingi, watu wanafikiri Sumbe ana hela. Nilikwambia hata misingi yangu Mungu anaitengeneza hiyo misingi, na anakuambia hii misingi usiache. Sasa kila mtu mtumishi wa Mungu utaongozwa na Mungu katika misingi yako kama anavyotaka. Lakini yale anayekuambia fanya hivi, mpaka akwambie usifanye tena basi. Akikwambia anza kufanya hivi, fanya. Saa nyingine utaona kama hujisikii upako wa kufanya. Lengo sio upako wa kufanya au sio au upako. Mungu alisema, kama alisema usiache mpaka atakapokuja kukuambia inatosha. Amina. Wengine walikuwa wanangojea whisky, nilifanyaje hii whisky? Ibada ilibadilika. Nikawaambia watu, jamani, hii si ni whisky. Kuna whisky na kuna ile nini ile wanaitaka champagne. Nikamwambia ni whisky au champagne? Ingekuwa champagne hamna shida, maana champagne haina alcohol. Lakini umeletea whisky, pombe ambayo ukinywa tu kidogo nalewa. Nikamwambia Bwana wewe eleza. Lazima useme vizuri. Toa maelezo vizuri. Nikamwambia watu, si nilimwambia nambariki. Sasa ningebariki nini? Sasa mimi siwaambii kwamba wanitegeshea nini, hiyo ni siri yangu kama kuhani, lakini namshughulikia kwanza hapa. Paka akapiga magoti sema, jamani nimefanya dhambi. Nikamwambia dhambi sio shida. Kwani wakati unabeba ilikuwa ni dhambi? So umeleta. Eleza siri yake ni nini? Nikamwambia unauliza vibaya. Watu wakainuka sema, hivi wewe ni mtego gani? Mpaka akaanza kusema nilidanganywa na adui. Lakini wakapata somo kwamba na mimi nataka nikwambie usidanganywe na sadaka. Sikilize Mungu. Hata kama una shida. Ngoja nikwambie, baadhi ya watumishi Mungu alikuwa ananiambia juu ya maaskofu. Maaskofu chini yao wana wachungaji. Si ni sawa? Chini yao wana nini? Wafundisheni watumishi hao mlio chini yao kulipenda kanisa na kutokulilemea kanisa. Ndipo kanisa litagrow. Kwa sababu watu wengi wenye nafasi wamekuja kanisani, mtu ana kautajiri kake, ana kagari kake, ana mradi wake, ana biashara, ana uhakika wa kuingiza hata 60,000, 80, laki, 200,000 kwa siku. Wamekuja kanisani, lakini baadhi ya wachungaji, nasema baadhi ya wachungaji wametumia nafasi hiyo vibaya kuwalemea wale watu matajiri. Mpaka imefika mahali wale watu matajiri wameacha kanisa. Maana wanaonekana wao ndio wanategemewa kuliko Yesu. Wengine wamefilisika na wengine wametishiwa maisha. Kaambia usiponitengenezea hivi, usipofanya hivi, utaona kama utaendelea. Vitisho. Sasa maaskofu hawajui hiyo. Mungu ndio anajua hiyo. Maaskofu wanashangaa tu, nilienda kanisa tawi fulani, lilikuwa na watu 50, 70, linaenda vizuri. Mbona nimerudi nimekuta watu wako 10? Unajua hao walikuwa na dhambi na nini, wanawadanganya. Wafundisheni wachungaji mlio chini yao kutokulilemea kanisa, kutokuliegemea kanisa. Hata kama ni matajiri, waache Mungu awasukume wafanye kwa pasta kama wanavyojisikia wao. Ndipo pasta atakuwa amefanyiwa surprise, na kutoka hapo pasta atatamka maneno ya baraka, na wale watu hakuna kifungo kitakachowafunga, wataendelea kwenda juu, na wale wa chini wataona wenzao wanaenda juu, na wale wa chini nao wataanza kuchuchumilia kwenda juu. Maana anointing ya madhabahu ni ya kufanikisha, sio ya kulaani. Wakishaanza watumishi kulaani wale wenye nafasi kana kwamba hawafanyii, kanisa linaharibika, linakosa ushuhuda. Kanisa likikosa ushuhuda linadumaa. Likishadumaa haliwezi kuwa na ushuhuda nje, Likikosa ushuhuda nje, wale wa nje mnawafungia, hawawezi kuingia kanisani kwa Kristo, wanabaki ninyi mliodumaa. Ghafla inakuwa dini yenu. Alafu naanza kusema, mbona ilianzaga vizuri kanisa haliendei kwa nini? Angalia kinywa cha pastor. Tunapojisahau saa nyingine kana kwamba tumepewa mamlaka na Mungu kuliko, sio sawa. Mamlaka yetu yana ukomo. Biblia inasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hata kama unatembeaga na upako, kila siku ule upako lazima ujitishe kwa Mungu akuruhusu jambo fulani, utakapokuta kusimama ndio atalithibitisha hilo alilokuruhusu kwa siku hiyo, sio mambo yote. Asikiaye na afahamu. Kwa hiyo kama jana uliomba Mungu akatokea hapa, tuliomba pamoja hapa, akatokea. Kwa hiyo siwezi kuja na formula hiyo kana kwamba leo nayo anatokea hivyo hivyo. Otherwise amepungukiwa Mungu mbinguni na vitu fulani. Leo atakavyoniongoza kuomba, hata kama sisi wote ni watumishi, tutamuona kwa namna ya pekee. Tutamuona kwa namna kuliko jana. Leo itakuwa nzuri kuliko jana. Leo itavuta kuliko jana. Maana yeye ni yule jana, leo na hata. Kwa hiyo wafundisheni kwa upendo. Kwa upendo tu. Maana adui anawasababisha waache njia zao. Njia zao. Na zikiharibika hizo njia, kanisa likidumaa, bishop analaumiwa, anaambiwa alisema ana maono. Wafundisheni kwa upendo, watatambua namna kulea. Alafu wataona pastor amebadilika, yani Mungu yuko na pastor wetu bwana. Yani ni ajabu. Basi mioyo ya watu narudi. Na unajua, ngoja, kama sisi tunashuhudia hapa Mungu amefanya, si washirika nao wanashuhudiaga. Sasa mshirika ashuhudia, ushuhuda hauishagi madhabahuni, anakwenda paka nje. Akifika kule wanakaa na watu, wanafanya kazi na wenzao, wanachota mahali pamoja maji, wanaenda kusaga pamoja, wanaenda sokoni pamoja, wanashuhudiana. Siku mbili tatu unaona wageni wanakuja kanisani. Wageni wanakuja kanisani kwa sababu kanisa lina ushuhuda. Ninaomba ukawe na kanisa lenye ushuhuda katika jina la Yesu. Hata kama una kanisa, Mungu amekuita kama mwalimu, naomba neema ya Mungu ikawe na ushuhuda juu yako katika jina la Yesu. Maana walimu wao wanaingiaga kila eneo. Walimu na manabii ni watu wa kuheshimu sana. Walimu wa neno la Mungu. Mungu ameweka hivi vitu kwa namna yake sana. Pastor, askofu anaweza awe na mipaka ya dini zingine. Maana wanahofu, wanasema nikiingia kwenye dini yako naweza nikabomoa. Si iko namna hiyo? Kwa sababu watu wengine walipataga hiyo nafasi ya Mungu, badala ya kunyenyekea Mungu wakajipeleka vifua vyao. Wakaenda kuharibu madhehebu ya watu, wakaenda kuharibu mwili wa Kristo. Akaona yeye ni bora kuliko wenzake. Kumbe Mungu ni bora kuliko kitu kingine. Amen. Sasa sikiliza. Lakini nabii jana alisema nabii wa kweli afungui kanisa. Lakini unaweza ukawa na sehemu ya huduma ya unabii. Ndio maana naona jua sio kila siku natoa unabii. Nabii alitengwa kazi yake watu wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Ndio maana angalia kina Samueli, wafalme walikuwa wanaenda kuuliza neno kwake, watawala wanaenda kuuliza neno kwake, watu wa dini zote wanaenda kwa Samueli kuuliza, lakini hakufungua kanisa. Tafute na Elia, tafuta na mwingine unayemjua kwenye Biblia, kama uliona wana makanisa. Ila watu wa jamii zote walienda wanapotafuta msaada wa nani? Wa Mungu. Sasa watu wanachanganyika kwa sababu Nabii Samueli alikuwa sijui anaenda Rama, wanasema ndio ana kanisa. Wapi hapo ameandikwa mahali alikuwa na kanisa? Mungu atusaidie. Kwa hiyo nabii ameitiwa kama ni mwili wa Kristo ni wote. Watu wa dini zote wanaweza kwenda wakamsikia Mungu anasema nini. Ni sawa si sawa? Na mwalimu. Mwalimu anaweza akapewa neema, akakusanya watu wa aina zote, akanena neno la Mungu, akalisha zile roho za Mungu.
bila kujali dini ya mtu. Lakini sisi wachungaji saa nyingine kwa neema tunaenda. Nasema wa dini gani? Huyu wa dini gani? Unapokelewa kwa neema. Hebu sema amina. Tumeelewa na watumishi wa Mungu. Asilimia kubwa mlioko hapa watu wako watumishi ambao wengine ilikuwa ni manabii kabisa. Wengine wapo ambao wana sehemu ya huduma ya unabii. Sehemu. Ndio maana Biblia inasema hata ukitoa nabii tunajitoa kwa sehemu. Unapewa sehemu. Unajua kwa sehemu. Nabii Mungu anamwambia Yeremia, anajitetea. Mungu anamwambia nimekuita kuwa nabii wa mataifa, sio wa dini fulani. Nabii mwenyewe mwenye huduma kama nabii, kama huduma ya mchungaji, kama huduma ya mwinjilisti, huwa ameitiwa mataifa. Maana yake watu wa kila dini, kila lugha. Yeye kazi yake kumsikiliza Mungu, hachambui wewe ni wa dhehebu gani. Ukifika kwake anakuambia lipasalo Mungu analotaka kusema. Kwisha. Ndio maana bado anamuongezea maneno, wasomaji wa Biblia anamuongezea, Mungu anamuongezea Yeremia, anamwambia unaposema mtoto, anakuambia usiseme wewe ni mtoto. Nimeweka neno langu hapa, nitakutuma kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Hajasema kwa dhehebu fulani, hajasema kwa Wayahudi. Taenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Nafasi ya nabii. Sasa wengine walipewa sehemu ya nabii. Ndio maana unaona kwa kuwa wajui mipaka yao na misingi yao, ndio maana wale wana hivi. Na wewe unaitishaga hela? Unaitishaga hela ili watu wakuone? Sio nyie wengine. Msiitishe hela. Mungu atakupa hela. Msiitishe hela wanani. Hata hizo ukiziitisha hazitakusaidia. Hivi mtu amekuja na mateso, badala umsikilize Mungu. Hivi bora ni ipi? Si msikilize Mungu, alafu muombee Mungu afanye muujiza mkubwa. Akishafanya huyo mtu unafikiri hatarudi? Mimi nataka kukupa akili. Atarudi, na arudi na hiyo shilingi 1000, na arudi na hiyo shilingi 50,000. Atarudi kuanzia na malaki kuja kumshukuru Mungu wako. Sasa akija kumshukuru Mungu, hata akileta gari, akileta nyumba, akileta kiwanja, anamshukuru nani? Mungu. Alafu naiombea Mungu akikwambia mwanangu, umefanya kazi kwa uaminifu, hiyo ni ya kwako. Unafurahi. Unakuwa mdosi ghafla. Unanielewa baba? Kwa hiyo siogope. Lakini kuchaji chaji tu, Kumuona nabii leta laki. Kumuona mtumishi leta sio 50. Hii si kibanda umiza tu hii. Hiyo sasa ni kibanda umiza hapo. Lau nimemsikia mtu mmoja lakini sio nyewe. Anasema haiwezi kula gharama, alafu unakula gharama, alafu watu wanakuja hivi hivi. Kuna andiko moja wanasema nini? Usifunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Kwa hiyo saa hiyo na yeye anasema anapura. Nikasema mimi sijafundisha hivyo. Wacha mimi nibaki na injili yangu ya kikoloni, sijui ya kikoloni, sijui ya kupitwa na wakati. Lakini wanashangaa kama napitwa na wakati mbona Mungu anashuka? Naomba Mungu awe anashuka kwako. Mungu akiwa anashuka kwako, watumishi wa Mungu, ngoja nikwambie, usibabaishwe na mtu. Mali zitakuja. Wewe maliza tu kashughuli, kachuo kako, kakupimwa kwako. Basi mimi nilipimwa nijengea watu nyumba wengi. Nimewanunulia watu magari wengi. Lakini kwa uongozi wa nani? Sio mtu anakuja, hey, hey. Mimi nitakusikiliza sisemi, kwa sababu nikikosea inapiga shoti. Sitaki kukosea. Na Mungu alinipima hivyo vitu vya ajabu hivyo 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 hivyo. Saa nyingine nataka kufanya kitu fulani, namwambia hapana, fanya kwa mtu fulani. Nafanya. Siku moja nimetoa ushuhuda huu nikasema mpaka sasa hivi ninaposimama hapa, posho yangu napangiwa na watumishi wangu. Kwa mwezi napewa posho. Mtu akasema aisee hapana. Wakikosea, nikamwambia wakikosea si Mungu anajua. Mpaka sasa ninavyoongea hivi, mimi nalipaga fungu la 10 asilimia 60.
Nikiwa na 100,000 natoa 60,000. Natoa fungu la 10. 40,000 inakuwa ya kwangu. Lakini na watoto wako chuoni, wako shuleni, lakini sijapungukiwa. Na najenga nyumba, najenga hata hoteli, najenga, najenga. Na mimi nashangaa Mungu anafanyaje? Badala kupungukiwa ndio nazidishiwa. Wewe kubali kutii. Mungu ndio mwenye fedha. Usidanganywe na mwili. Wewe kubali. Na Mungu akaondoa magonjwa kwenye mwili wangu. Madhaifu yakaondoka. Mara ilikuwa natokewa na vijipumbuzi, sijui vijibukuku. Moyo wangu leo na furaha kwa sababu jana kulikuwa na vita sana. Baadhi ya watu ambao naye wachunguzi wanafuata huduma wanajifanya kama watumishi, lakini kwa kweli sio watumishi. Lakini baada ya moto wa jana walikimbia watatu, akabaki mmoja amesisalimisha hapa. Jana wakati nakwambia uwe na hekima ya Mungu. Wewe vinginevyo kama kuna mashtaka hapa na hapa, wewe nyamaza kwa huyu, nyamaza kwa huyu, mwishoni wataelewa. Ilikuwa fumbo kubwa, wanaelewa message ilikuwa nasema. Watu wamemwacha Kristo wakajiunganisha na kuzimu. Alafu wanaenda makanisa ya kweli, wanajua wanakwenda kuyauaje. Nataka nikuambie, hawezi kuua huduma ambayo Mungu amenipa. Na kwa kuwa umefika mahali hapa, huduma yako haitakaa iwawe. Haitakaa. Sikiliza Bwana. Mimi sijaita watumishi kwa sababu na utashi na mimi Sumbe nijulikane. Nijulikane ili weje? Mimi nimeita kwa sababu ya kuambiwa na Mungu lazima ufanye. Na mimi nimekuwa nimekubali kutii. Nifuatilie hata kwenye mitandao. Inafikaga mpaka mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza watu wafanyage mikutano. Mimi ndio natumwa kwenye dini zingine. Nini tukafanya mkutano? Tangu Metropole watumishi wameshuhudia hapa. Tunakula gharama. Watu wanauza majani kwenye hii kanisa. Watu maskini nao wengi. Lakini wanachuchumilia, wanaenda juu. Wanauza majani, wanatoa visadaka, wengine wanachanja kuni, wanauza, tunapata hela, tunakwenda kulipia Metropole, tunakusanya wachungaji. Wanakuja wanakula na kunywa. Wanafikiri nikifanya kwa uaminifu moyo wangu ukiwa na furaha, wanafikiri mimi nabaki jinsi nilivyo. Na kanisa wanafikiri nabaki jinsi nilivyo. Ndio maana kanisa la Vuka Yordani litaendelea kuwa kielelezo. Si kwa sababu gani? Unapotii mapenzi ya Mungu. Na Mungu akanambia waite watumishi. Kuna wachungaji wako hapa watumishi. Hata jana nawasikia ni maaskofu, watu wakubwa. Wana neema kubwa, wana huduma kubwa. Wanasikika kila mahali, wanategemewa. Wewe utakuja kuambia nini? Nao wana roho wa Mungu. Pindisha kidogo basi. Pindisha kidogo. Lakini Bwana amenipa agano. Kila atakayekaa kunisikiliza, hata kama ulidumaa unakwenda kuinuka. Hata kama walikuwa wanakulogaga ndio mwisho wanaanza kupigwa. Jana nilisema maadui zenu mtawajua waziwazi. Si dada mtumishi mmoja ameshuhudia hapa sasa hivi. Na bado hatujamaliza. Maliza, nenda kanisani kesho ibada. Wale wanaoenda ibada ya kesho. Si ni kesho? Wale ambao toka mikoani na nje ya nchi tunaweza tukabaki, ama ukaenda kwa wapendwa wanaowajua, nenda ukashiriki ibada. Lakini wale wenye huduma kesho mtaona kitu cha tofauti kwenye huduma zenu. Sina kwambia. Na ukiona namna hii sio Sumbe, elewa Mungu amekwambia usijihukumu tena, neema yake imerudi kwako. Na ikirudi ukimaliza my God. Na ukimaliza huduma, ngoja nikwambie, ukimaliza huduma, Jesus. Na ukimaliza huduma, hawa ni watumishi ambao Mungu amewatumiaga paka kwenye redio, mpaka kwenye nini, sina mfahamu. Si alisema ni Mwabukusi. Lakini adui aliwawahi. Nimepewa mamlaka kufungua huduma za watumishi wa Mungu.
Ndio maana kuzimu usiku na mchana inamtafutaga Sumbe. Tafuta, mimi sina marafiki. Wanahangaika nani wampitie. Leo hata wakinichunguza siku mbili siji na gari yangu. Naletwa. Wanafikiri mimi napenda, sina, mimi napendaga kuendesha mwenyewe. Lakini maajenti wamejipanga kwenye ulimwengu wao roho. Mungu akawapiga korosi namna hii. Anawapiga na cross. Watapanga njia moja, utawapiga cross kwa njia saba katika jina la Yesu. Usiogope bwana, yuko Yesu aliye hai. Unaogopa nini? Moyo wako tu ulivyoitwa, we kubali kwenda na Mungu step by step. We kubali, usiige watu wengine, we nenda utaona. Sasa kesho ukiona ishara zinatokea kanisani kwako, usivimbe. Na watu wakikusifu we kataa, waambie ni Mungu tu. Rudi nyumbani kwako. Moja, sikiliza, ukirudi baada ya kutoka madhabahuni, nataka nikufundishe. Ukitoka madhabahuni, Mungu alikuwa anaambia, kwa sababu wewe ukitoka kanisa linapona, na kanisa likipona taifa limepona, waombaji wanakuwa wengi, ufalme wa adui huwezi kukaa kwenye anga la Tanzania. Ukitoka madhabahuni, wana wa Mungu, umefungua watu, ama kupitia neno la Mungu, Mungu ameshuka. Ukitoka madhabahuni chonde chonde, ukirudi nyumbani, chukua dakika hata kama 10. Piga magoti, moja, kumshukuru Mungu. Mbili, jitakase. Unapofungua watu ni vita. Na unapopigana, hata kama unaambia fulani amempiga, unaona kwenye boxing ngumi, mtu amempiga lakini na yeye amechanwa chanwa sehemu fulani. Hata kama yeye ameshinda, lakini kuna namna amechafuliwa basi. Sasa kwenye ulimwengu wa roho huwa tunachafuliwa. Unapopigana Mungu anatokezea. Kwa hiyo unapokaa, moja, mshukuru Mungu kwa ibada hiyo. Pili, jitakase. Omba ulinzi. Au mwambie Mungu, nijaze tena kama chombo chako baada ya kunitumia. Utaona kila siku, kila siku endayo mbele za Mungu unakuwa mtu different. Na yale Mungu anayekupa, hata kama unafundishaga lisali moja, masaa mawili, ukifundisha nusu saa, hiyo kitu ikakata hapa tap, ikaisha ujumbe. Usiforce hata kama uliandika maandiko mengi. Enough is enough. Hiyo ni nidhamu ya kimbingu. Na Mungu alinifundisha kwa gharama kubwa. Nataka niseme la mwisho. Ninaomba mtumishi wa Mungu kawajali wazazi wako. Kama bado na wazazi wako, naomba wajali. Kumbuka wanaletaga mashtaka adui kama mtumishi juu ya wazazi. Kama bado na wazazi wako au bado na mzazi, naomba wajali. Si kwa kile kwa sababu amekuja kukuomba, lakini muombe Mungu uwe muunganiko wa kuwajali wazazi na uwasaidie nini. Amina. Kile unaposikia kuwasaidia, wasaidie wazazi wako kama bado nao. Kama hawapo basi Mungu atakuongoza kwa namna nyingine. Amina. Si wale wazazi tu wanakuja kuomba. Mzazi anaweza kuja kukuomba, mwanangu au wanangu, mke wako na mume wako, hebu fanyeni hiki, sawa. Lakini jali kumsikiliza Mungu juu ya nini? Juu ya wazazi wako. Kuna baraka ya wazazi. Kuna watu wanaweza wakakulani kiwa wazazi wako wanatamka baraka, hiyo laana haiwezi kukuja kwako. Kwa sababu wazazi hawanunguniki. Na Biblia inasema ukiwabariki wazazi wako unakaa maisha marefu hapa duniani. Si ndio yenyewe imesema hivyo? Ili uwe heri hapa nini? Duniani. Kwa hiyo usiwatenge wazazi wako kwa maneno mabaya. Kuna wazazi wetu wengine wana roho za kichawi. Naelewa? Wana roho za nini jamani? Usiwachukie. Usiwachukie kibinadamu. Msikilize tu Mungu. Mungu atakupa hekima namna kwenda nao. Na baadaye Mungu atageuza kupitia hizo sadaka ambazo Mungu anakuongoza kuwapa. Hawatakukamata kwa sababu unaongozwa na nani? Na Mungu. Baada ya muda, kama ni jamii yenu, utaona Mungu atatumia mwanya huo huo wa kile alichokuongoza kutoa sadaka kuwasaidia. Wanageuza mioyo yao, wanaelekea injili yako, wanampokea Yesu Kristo.
Musa aliambiwa na Mungu, na nini mkononi mwako? Mwanamke yule aliambiwa na Mungu na mtumishi wake Musa, Elisha, yule mama mjane aliambiwa una nini nyumbani kwako? Kwa hiyo kile ambacho Mungu anakuongoza hata kama ni kidogo, mpelekee mzazi wako. Hata nguo uliyovaa, kuna mzazi anakataga tena si anafurahi. Pelekee. Moyo wake tu furahi. Moyo wake Mungu atakuja kutumia hicho hicho. Saa ambayo hujui atatengeneza mioyo yao, zile roho zitaondoka. Asanteni kwa muda wenu kwa kunisikiliza. Naomba nisome neno la mwisho katika kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4. Zaburi 105 mstari ule wa 4. Biblia inasemaje?
Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Hebu watumishi wa Mungu kwa umoja wetu tuseme, mtakeni Bwana na nguvu zake.
Mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote.
Utafuteni uso wake siku zote. Kwa kuwa wewe umetengwa na Mungu, usimzoee Mungu, mtumishi wa Mungu. Pamoja na majukumu mengine ya kibinadamu, lakini kumbuka, kama hakuna sababu yoyote kwenda kutembea, kuzurura hapa na pale, kama hakuna sababu yoyote, ni vizuri ukatulia hata ukasoma Biblia. Ni vizuri ukatulia hata ukaomba. Ni vizuri ukatulia hata kutafakari. Ni vizuri ukatulia hata ukakaa na watoto wako tu kucheka, kufurahi. Hata ukatulia tu. Sababu Mungu hategemei tu mpaka ufunge ndio aseme na wewe. Lakini Mungu anaangalia utayari wako na jinsi unavyomwandalia mazingira. Amina. Inamisha kichwa chako tumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu ametupa neema. Kwa maneno machache, Baba tunakushukuru. Asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya kongamano hili. Pokea sifa na utukufu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kuna mambo makuu mawili Mungu anazungumza na roho yangu. Moja, nisikilize. Mambo makuu mawili. Moja, Mungu anataka niombe na wamama wachungaji ama watumishi, niombe nao kwa ajili ya uzao wa matumbo yao. Kwa sababu Mungu amekuridhia, anataka napoomba, hata kama una watoto wawili, watatu, watano na wameshakuwa wakubwa, Mungu anataka moja ya mtoto wako, moja ya kizazi chako, wewe na mume wako, Mungu atamgeuza awe mtumishi, afuate nyayo za wito wako. Nawezekana asiwaite wote kuwa watumishi, lakini anaambia moja wapo. Moja wapo. Awe wengine bado ni wanawake vijana wanaendelea kupata uzao, basi moja watoto utakayewazaa atatoka mtumishi, ambao itakuwa connection kama sehemu ya Mungu aliyokuita, naye atakuwa mtumishi. Ama ni moja ama wawili kwenye uzao wako, itatokea hiyo. Kwa maombi ya leo itatokea. Namba 2 kwa hao, au namba B yake, wamama hao utakapoomba nao, Mungu ataachilia mafuta ya maombi, roho ya maombolezo. Watakuwa na nguvu ya maombi kuwaombea huduma za waume zao. Wakati wanaombea huduma zao na waume zao, hapo hapo Mungu atafanya jambo la ajabu. Watumishi mlioko hapa na wale wamama mtakaowaombea, mtakaa miaka mingi ya kuona matunda ya kazi zenu. Kwa hiyo mama, utakapoomba utashika tumbo lako na utakuja hapa mbele. Itakuwa hivyo. Uzao wako, watoto wako uliowazaa ama utakaowazaa kama ni mwanamke kijana bado, lakini Mungu asema moja wapo watakuwa watumishi wake. Watafuata nyayo za nini? Za wito wenu Mungu aliyowaita kwenye kizazi chenu. Hiyo ni moja. Lakini pia mama huyo huyo utakuwa ni mama maombolezaji, sio msengenyaji, sio maneno. Mama yule anakuwa kama kuku anayeatamia.
Na unapoomba Mungu atafungua macho ya rohoni, utajua namna kuliombea kanisa. Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nanyi, ndio itakuwa hivyo. Lakini matokeo yake Mungu anasema matokeo yake, watu wengi, watumishi wengi ambao walishanenewa na maajenti kufa vifo vya mwili kabla ya muda wenu ambao Mungu aliweka, ili tuwe mnakatizwa, kanisa lipate huzuni, sijui nini, mtumishi fulani mnajua jamani hatuko naye tena, oh Bwana ametoa. Mungu anaambia maombi mama atakayepewa haya, neema ya Mungu itakayopewa hiyo, mtaona waume zenu, wahudumu wenu watakaa miaka mitimilifu. Kwa nini wakae miaka mitimilifu? Jesus. Nisikilize tu. Sikiliza wana wa Mungu, maana si tuko mbele za Mungu. Kwa nini watumishi wa Mungu mnaenda kukaa miaka mingi mitimilifu muone mafanikio yenu? Kwa sababu Mungu anaanza kuinua pia vizazi vyenu kwenye matumbo yenu, mtakaoshuhudia utumishi wao uliotukuka kama sehemu ya Mungu kuwafuta machozi, kujua kazi mlioifanya hamtaiacha bure. Haleluya. Na baada ya kumaliza jambo hili, sikiliza sasa jambo la pili Mungu analonipa ratiba. Nikiingia tu kuomba, ni kuomba tu. Uweza wake uko hapa. Uwezo wa Mungu hauji bila yeye kusema. Namba mbili, kuna watumishi mlioko hapa, lakini Mungu uweza wake utaanza kushuka kwa manabii. Manabii wa kweli. Kuna manabii ambao wamejutia, wameelewa nafasi zao na wana huduma. Mungu anaambia nitawaacha hawa, nitawafanya kama sample, lakini watasimama na kila mtu atajua hawa ni manabii wangu wa kweli. Na watumishi wengine wote mlioko hapa, uungu wa Mungu unakwenda kushuka juu yenu. Kwa hiyo kwa ratiba hii naomba wamama watasimama waje hapa mbele. Ukifika hapa shika tumbo lako, maana wakati mwingine saa nyingine tuna watoto wakubwa nao wameoa ama wameolewa, lakini wametoka kwenye tumbo lako. Kwa hiyo wewe shika tu, shika tumbo lako. Kuna nguvu ya kufungua, kuna nguvu ya kuachiliwa kwa ajili ya wito wako, kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya wenzi wako. Anayefanya mambo haya ni Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama unakaa rohoni, wewe kaa rohoni tu, maana Mungu tayari amekuchagua na anasema uzao wako mmojawapo ataufanya kuwa mtumishi. Kwa hiyo ni uweza wake. Baba, nakushukuru sana kwa kuwa watumishi wako wako mbele zako na uzao wao, hata kama sasa uko wapi haijalishi, hata sasa wanapita wapi haijalishi, lakini moja ya watoto wao watarithi huduma utakayowapa kuwa watumishi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, achilia uungu wako Bwana, achilia uungu wako juu yao.
Naomba watumishi waje, lakini waanze wale manabii. Kama unajijua uliitwa kama nabii. Wengine anaweza akawa na huduma 3, 4, 5 zote, lakini kuna mtu anajua yeye ameitwa kama nabii. Unaweza kaanza mstari hapa. Baba, asante. Watumishi wako wako mbele yako Mungu. Tangulia mikono yangu waguse wao. Mkono wangu uwe tu ishara tu kwamba wewe unawagusa. Na kila moja kwa kuwa unarudisha ule upya wa utumishi wao, na tena unawaongezea zaidi ya ule upya wa mwanzo, basi sauti yako ikawa wazi ndani yao, na kila pito walilolipita Bwana, hata kama wengine walikuwa kipimo chao wakashindwa, sababu zozote zile warehemu, maana ni watumishi wako. Samehe waliofarakana ndoa, waliokataliwa kihuduma kwenye mapito mbalimbali, kawavushe Bwana, na kutoka sasa wakaone upya wa utumishi wao. Wape kibali na hekima na ukawatumie, maana wamekutaka we Mungu na nguvu zako. Kawaunganishe tena, kawaletee tena utajiri wako ambao ni roho za watu. Wakuvunie roho nyingi Bwana katika ufalme wako wa mbinguni. Watumie wazitoe roho nyingi zilizokamatwa na maadui wa kuzimu, wazilete mikononi mwako. Asante kwa kunisikia, na uwalinde katika jina la Yesu.
Kama ulikuwa na mateso pia ya mwili, ulikuwa na mateso ya ndoa na mateso ya kihuduma, Bwana ananionyesha jambo la ajabu sana. Ninaona ngome zilizokuwa zinawashikilia zimeanguka na kutupwa mbali kabisa. Kumbuka, mnapokwenda kuona mabadiliko kwenye huduma zenu, kuweni wanyenyekevu. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa. Alafu sema jifunzeni kwangu, mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Na mtakapoona ishara na huduma na kibali, ujue Yesu amekuja kwenye huduma yako na tayari anaanza kulijenga kanisa lake, milango ya kuzimu isiliweze tena, akikutumia wewe. Kwa hiyo hongera, wewe ni mtu wa maana sana. Sante kwa Mungu kukuinua sana, mtumishi wa Mungu. Mpe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki kabisa. Mimi naitwa Apostle Thomas Mwaruka, niko Arusha Sanawari. Ninapenda kushuhudia wema wa Bwana katika maisha yangu kupitia huduma hii.
Ndio.
Kwanza mimi nimekuwa mfuatiliaji wa mikutano mbalimbali ambayo anafanya Askofu Elibariki Sumbe, na kila nikija Mungu amekuwa akigusa maisha yetu binafsi kama familia na kama huduma. Nimefuatilia mikutano aliyofanya Metropole, nimebahatika kushiriki mikutano miwili na yote pia Mungu alitenda mambo makubwa. Lakini nataka kushuhudia habari ya mkutano uliofanyika mahali hapa ambao ulikuwa unatuzungumzia habari za vyanzo vya laana. Ule mkutano ulinigusa sana, na pamoja na mke wangu tukapokea maelekezo ya kufunga na kuomba na kusimama mbele za Bwana kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya maisha yetu. Na tangu hapo kumekuwa ni mgeuko mkuu kwenye roho zetu na kwenye maisha yetu. Kwa maana hii kwamba kulikuwa na watu waliotuumiza, hatukuweza kuachilia, hatukuweza kuwasamehe. Lakini baada ya kushiriki ule mkutano tuliweza kuwaachilia, tuliweza kuwasamehe, na Mungu amefanya jambo kubwa katika maisha yetu ya kimwili na ya kiroho na ya huduma. Hakika namrudishia Mungu utukufu kwa ajili jinsi ambavyo anafanya na anaendelea kufanya katika maisha yetu. Baada ya mikutano hii nimekuwa ni mtu pia ambayo Mungu anajitokeza kwangu katika mafunuo mbalimbali, kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti. Kwa hiyo mikutano hii imekuwa ya urejesho mkubwa sana katika maisha yetu ya familia na huduma na wito wa Bwana pia katika maisha yetu. Na tena Bwana ametenda jana. Jana alipozungumzia habari ya kusamehe, kujua kusamehe. Yaani nimesikia kabisa mwaka huu unapoanza unaokuja 2023, nilisikia kabisa kwamba Mungu anakwenda kufanya jambo kubwa sana katika maisha yangu na katika huduma. Mungu ambariki sana mtumishi wake. Mungu amtie nguvu zaidi. Asante sana kwa ajili ya kujinyenyekeza kwako, na Mungu akaweza kutumia kuturejesha katika njia iliyo sahihi zaidi mbele zake.
Amen.
Asante sana.
Ubarikiwe sana Pastor.
Naitwa Mary Marcelino, nimetokea Morogoro.
Amina.
Ushuhuda wangu ni huu. Wakati tunakuja kwenye kongamano la wachungaji na wake zao mwezi wa 9, tulikuwa tuko katika kipindi kigumu sana. Ilifikia mahali tuliona kama vile hatuwezi kusonga mbele. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akatujalia tena kurudi tena. Na baada ya hapo baba alituambia kwamba vita yenu imekwisha. Na wakati tunatoka mahali hapa kurudi Morogoro, hakika zile vita zilikwisha zikanyamaza kimya.
Oh.
Na sio vita tu kunyamaza kimya. Alizungumza kitu kingine ya kwamba ulimwengu wenu wa roho umegeuka kuanzia sasa, na ndivyo ilivyo. Tulivyofika ulimwengu wa roho wa kanisa umebadilika kabisa, na ilikuwa ni vigumu kumsikia hata Mungu kwa wepesi. Kwa hiyo kwa sasa Mungu anazungumza kwa njia wepesi, ukiomba tu sio masaa mengi unapata ujumbe kwa haraka, na anakupatia na andiko linalohusiana na huo ujumbe. Na mara nyingine hata watu wengine wameshuhudia kwamba malaika wa Mungu wanaonekana wazi wazi kwenye mtembeo wa huduma. Kwa hivyo wana wa Mungu tuliofika mahali hapa, kwa kweli Baba Sumbe ni baba, analea watu. Sisi tulikosa msaada wa baba, tumepata baba, na tumeona kwamba ametujali na ametuongoza katika vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui. Kwa hivyo ukifika hapa tegemea kupata msaada, na Mungu yuko mahali hapa kutuhudumia. Na tumshukuru Mungu kwamba tumepata baba wa kutulea na kutujali. Amen. Mungu awabariki sana. Baba, asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana askofu. Jana nimetambulisha, naitwa Askofu Gaspar Turoka kutokea Temeke. Huyu baba
Sasa mbona leo umekaa huko?
na mimi nilianza kwenda huduma yake alipotembelea pale Bagamoyo. Mtu mmoja akaniambia Sumbe anakuja huko. Kwa nakuona. Ukaongea vitu ambavyo vimenigusa. Na nikawa nakufuatilia kwenye mtandao. Sasa juzi wakati nilipoona huu mkutano kwenye unatangaza kwamba kuna kongamano la watumishi, ghafla watu wote wakaumwa nyumbani. Wote wakaumwa. Mama akaumwa, mamangu mzazi akaumwa, watoto wakaumwa, wote wakalazwa, kana kwamba pesa zote zipukutike. Nikapiga magoti. Nikamwambia Mungu, kwa sababu mimi kwanza niko huru kabisa. Ni askofu kweli mkuu kwenye taasisi yangu. Lakini nampenda sana huyu mheshimiwa sana. Na nimeona kitu Mungu anaye. Nikasema nitaenda Arusha. Nikapiga magoti nikaomba. Hakuna, ni kimya, usiku kimya, mchana kimya, hakuna chochote kinachoendelea. Mpaka najiandaa, nasema naenda Arusha lakini pesa zote ziko hospitali, watoto wote wako hospitali. Basi Mungu akafanya muujiza wa ajabu, watu wakapona, na nikaja Arusha na nimekutana na kitu. Nilipofika hapa jana, mtumishi wa Mungu, Mungu alikutumia utusaidie. Na niseme tu kweli, kwa sababu wewe sasa hivi una uzoefu mkubwa kwenye uongozi. Mara nyingi dini zetu zimetuharibu sana. Hauwezi ukafanikiwa hivi hivi usipojifunza kwa aliyekuwa mbele yako. Mimi jana nimefunguliwa, nimeenda kuimba mpaka asubuhi. Wakati tunasema jifunze kuachilia. Ni huo ndio ushuhuda wangu, jifunze kuachilia. Huduma kweli imetuumiza, lakini ulipoongea jana nimenena, nimefurahi, nimelia. Huo ndio ushuhuda wangu, asante.
Barikiwa sana Bishop, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru kupata nafasi hii. Jina langu naitwa Joseph Sanga, naishi wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga. Ni mtumishi mchungaji kanisa la upande wa Muheza.
Sawa sawa.
Nimesimama hapa kutoa ushuhuda wangu kwa sababu nimekuja na kijana wangu ambaye amenipa nauli ya kutoka Tanga mpaka kufika hapa. Yuko hapa, anaitwa Joshua Sanga. Kijana huyu baada ya kunitaarifu wiki mbili kabla, nimepata ushindani mkubwa. Wakati nimekaa nje nyumbani kwangu, tawi la kuti ambalo lilikauka likanipiga ghafla hapa.
Tawi la
Tawi la mnazi ule kuti likatoka juu likanipiga hapa.
oh. Likadondoka juu.
Nikaanguka chini. Nikasema hii ni tatizo gani? Nikalala. Nikapiga picha nikamtumia mwanangu. Mwanangu, ona picha hii ilivyoniumiza. Lengo langu siku tatu zimebaki, huenda nizuiliwe, lakini naomba Mungu, nimepata upinzani mkubwa juu ya kutokuja huku. Bahati nzuri nimefika jana asubuhi. Kile kitendo cha kuingia tu kwenye ile lango, ghafla mwili mzima unasisimka na nywele zinasimama. Naingia hapa, nimepata semina kwa mara ya kwanza. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu hata wakati tukifanyia huduma ya maombi hapa, mwili mzima nakuta sasa napigwa sindano humu kila mahali, kila mahali, kila mahali. Kwa kweli najiona mpaka sasa nimekuwa ni mzima na nimepata mabadiliko.
Namshukuru sana Mungu.
Asante sana. Asante sana.
Shida yangu nyingine mpaka niombe kwako askofu. Mimi nilikuwa nafanya kazi, ni mtendaji. Nimestaafu mwaka juzi. Nimeitwa kumtumikia Mungu kama nilivyozungumza, lakini nilioa mke wangu na miaka 25 tumetengana, yuko Tanga mjini. Na miaka 4 iliyopita tumeanza uhusiano wa kuelewana hapa na pale, lakini ule mwafaka wa mwisho ili mimi niweze kumrudia mke wangu, mimi sina mke naye hana bwana, nilikuwa niombe. Ni mke wangu wa ndoa, tumefunga ndoa, tumezaa watoto wawili, na kijana wangu ni yule pale, wa pili hakuweza kuja. Ninaomba uniombee kwa Mungu, na ninaamini kwa maombi ya mkutano huu mke wangu ni mwaga. Naomba niende Tanga na niende huko Arusha. Akasema sawa baba, we nenda. Ni kweli tunaishi vizuri, tunahusiana, tunasaidiana, lakini swala la ndoa bado halijakaa vizuri. Sasa niombe kwamba uniombee ili kwamba mke wangu tuweze kurudiana, tuweze kuishi, tulee watoto pamoja.
Asante sana. Mbarikiwe. Tumpe Yesu makofi. Baba asante, itafanyika tu baadaye.
Kwa jina naitwa Dainesi Mungure, ni mzaliwa hapa Arusha, lakini Bwana ameniita kutumika pale Dar es Salaam maeneo ya Mbezi, ni mchungaji.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu tangia nimeanza uchungaji na mwaka mmoja sasa, lakini mwezi wa 5 na wa 6 nilikuwa napita mahali pagumu sana. Nikampigia simu mama yangu ambaye anaabudu hapa, anaitwa Mama Elga. Nilipomueleza Mama Elga akaniambia, hilo siwezi kusaidia. Hebu mpigie Mama Allen simu. Nikampigia Mama Allen ambaye pia ni mtumishi hapa. Mama Allen akaniambia, kwa hayo yote ulionieleza bado hata mimi siwezi kusaidia. Hebu una simu kubwa? Nikamwambia ndio. Akaniambia hebu mtafute Elibariki Sumbe. Basi kweli baba nilikutafuta, na akaniambia kwamba ukimtafuta usiangalie kila mahubiri, angalia moja kwa moja kwenye ushuhuda wa maisha yake na huduma yake. Kweli nilikuangalia, kaangalia ushuhuda wako ulivyokuwa unaeleza, vile ulivyoanza huduma, mapito yako, nikaendelea kufuatilia. Nikaona hii siwezi kuiangalia nyumbani. Niliondoka nikapanda mlimani, nikafunga siku 3, nilikuwa nimejaza bado la kutosha kwenye simu yangu. Nikawa ninaomba, nikipumzika nafungua YouTube na kuangalia mtumishi wa Mungu. Ninaomba nikipumzika nafungua YouTube nafuatilia mahubiri yako. Nikawa nafuatilia mahubiri yako sana. Kiukweli nilikuwa nimefika mahali pa kutamani kuliacha hata kanisa kulingana na mapito niliyokuwa napita. Lakini baada ya kukusikiliza mtumishi wa Mungu, baba yangu, kweli nimepata nguvu ya kuendelea. Na baada ya kurudi sasa, nilikuwa nikifuatilia watumishi wengine wanasema kwamba kwa habari ya kuvunja madhabahu lazima uandae sadaka ya kuvunja madhabahu. Nilipokusikiliza wewe ukasema kwamba madhabahu haivunjwi kwa kwenda kwa sadaka, ni maombi ya toba. Na hapo ukawa unaongoza ibada watu wakaja kwa maombi ya toba, na mimi nikapiga magoti kule kule mlimani, nikaanza kuomba toba kwa ajili ya wazazi wangu, toba kwa ajili yangu mwenyewe, toba kwa ajili ya watumishi walionitamkia mabaya. Kweli baba, baada ya pale milango yangu imefunguka. Nilikuwa na shida, nilikuwa hata kula mlo tu wa chakula na watoto wangu ni shida. Lakini baada ya pale tumefunguliwa na mme wangu, tumefunguliwa sana. Uchumi wetu umeinuliwa sasa hivi. Sasa hivi tu kanisa limeanza kuongezeka. Nimepata ufunuo na maarifa baada ya kusikiliza na wewe kunifundisha. Nimejua namna ya kukaa na Mungu, namna ya kuomba. Na nilivyokusikiliza nikajua namna ya kuomba na kuliombea kanisa kulingana na vile unavyofundisha. Baba, kanisa limeanza kuongezeka. Baba, watu wameanza kuja kanisani. Nimemwona Mungu akiinua huduma yangu tena. Nimemwona Mungu akiinua familia yangu tena. Nimemwona Mungu akiinua tena watoto wangu na ndoa yangu kuimarishwa. Baba, nakushukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Nakushukuru sana baba yangu. Mungu akubariki.
Barikiwe sana.
Amen.
Asante sana.
Kwa majina yangu naitwa Neema Rafaeli Mwinuka, natokea Dar es Salaam, ninatumika Kerege Bagamoyo.
Ni kama nani?
Ni mama mchungaji pia ni mchungaji.
Amina. Asante, karibu endelea.
Amina. Ninamshukuru Mungu, hii ni mara ya pili kuja kwenye semina mahali hapa. Mwezi wa 9 nilikuwa hapa kwenye ile semina ya watumishi, na baada ya kutoka hapa nilimuona Mungu sana. Maeneo mengi nilikuwa na vifungo nikiwa kama mtumishi. Na baada ya kutoka hapa na kuendelea kufanyia kazi yale mafundisho ambayo mtumishi wa Mungu alitufundisha ndani ya ile semina ya watumishi, na Nilifika hapa pia mwili wangu ulikuwa umepigika. Nimepita kwenye kansa ya kizazi. Na hali yangu ilikuwa kwa kweli ilikuwa sio nzuri. Nimekuja hapa hali yangu ya kansa ya kizazi inaeleweka jinsi ambavyo mama anapopitia yale mapitio, hali ilikuwa sio nzuri. Nilikuwa ninamwagika damu, nimekuja hapa lakini ninamwagika sana. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kutoka hapa ile hali ikawa imekoma. Nimeenda, utaratibu wangu ukawa unaendelea vizuri. Mwezi wa 10 mwanzoni nikiwa niko kwenye huduma pia yani kama ilikuwa imeinuka kama roho ya visasi. Siku moja nikiwa stendi nikawa nimedondoka, lakini bado nilisimama nikamwambia Mungu na kuangalia wewe uliyeniita. Na namshukuru Mungu, niliinuka, nilisaidiwa na watu wakanibeba, nikarudishwa nyumbani na nilirudi kwenye mafundisho ya mtumishi wa Mungu. Siku hiyo alikuwa amefundisha, nilipita kuangalia, ilikuwa ni matamko ya Jumatano na kama wiki mbili zilizopita, wiki tatu. Hali, yani baada ya kudondoka kwenye ile hali likafunguka bomba, ni kama sado la damu nilimwaga hapo. Kwa hiyo damu ikaisha hapo na nikacollapse kabisa. Lakini nilivyoinuka nikafungua YouTube nikaingia kwenye yale mahubiri, na baada ya kufuatilia yale mahubiri nguvu ya Mungu ilinikamata ikanifungua, na tangu siku hiyo ile hali ikakoma, na ninamshukuru Mungu, ninaendelea vizuri, haijarudi tena. Jana nikiwa hapa nimekuja akati unaendelea kufundisha kwa habari kwamba magonjwa mengine ni namna ya njia ambavyo Mungu amekuita, lakini kuna namna ambavyo kuna njia ambazo tumekuwa tukiziendea hatuendi sawa sawa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kwa kusikiliza yale mafundisho kufunguliwa jana, nilisikia kama nimepigwa kila eneo. Kila eneo, kila eneo, viungo vyote nilikuwa siwezi hata kusifu, viungo vyote vilikuwa havifanyi kazi. Nilikuwa nimekaa hapo karibu na dada mmoja. Nilijikuta nimepelekwa pale. Niseme nilikuwa nafuatiliwa sana pia na roho za miungu ya mama yangu, na nilionyeshwa hivyo vitu baada ya kutoka hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, jana nimefunguliwa, leo nimekuja hapa namchezea Mungu, nina nguvu na ninaamini ninaenda kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Asante Baba.
Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa jina langu naitwa Felista Thomas Kea. Mimi nina ushuhuda. Bwana alinisaidia jana. Jana Bwana Yesu alinisaidia sana, kipindi cha kwanza na cha pili.
Ndio.
Wakati tunaendelea kusikiliza neno la Mungu, nilikuta mtumishi yuko madhabahuni anafundisha, lakini nikahisi hali sio ya kawaida. Uwepo wa Mungu ukawa unanihamisha sana. Watumishi wa Mungu waongoza sifa, kikundi cha kusifu na kuabudu, kuna pambio waliweka la kuabudu ili tuendelee kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Nilijikuta nimehama, yani niko katika ulimwengu mwingine. Kilichonishangaza, kanisa zima hatukuwa peke yetu. Malaika walitanda, kitu ambacho mimi sijawahi kukiona katika uhalisia. Yaani walikuwa wanapanda na kushuka, hawana idadi. Wengine wanawagusa watumishi wa Mungu, wengine wanawakumbatia, wengine wanapita kuwekea mikono.
Wakati tunaomba hapa.
Wakati tuna mtumishi wa Mungu anaendelea kuomba, naye akawa amezama katika uwepo wa Mungu, wamejaa kwenye madhabahu, wamemzunguka. Watumishi wanaguswa, wengine wanakumbatiwa. Nikiangalia uhalisia nasema hili ni jambo gani Mungu? Watumishi wa Mungu wanakumbatiwa, huku walikuwa wengi sana. Wengine wanaguswa kwenye vichwa. Mtumishi wa Mungu hata awamu nyingine alisema ufahamu, wakawa wanawagusa kwenye vichwa vyao. Kitu hichi kilinishangaza sana, lakini nikasikia nije nimshuhudie Mungu. Hata watumishi wa Mungu ambao hawaji, sio wao, tuwaombee wawe wanyenyekevu wapate haya mafundisho. Na kilichonishangaza kitu kingine, mtumishi wa Mungu aliposema kuna watu wameshikiliwa miguu. Mimi miguu yangu huwa inaniuma, siwezi. Nimeshangaa kitu kimepita kwenye miguu yangu, mguu wa kulia, nikawa nimefunguliwa.
Na awamu ya pili mchana, japo mtoto alikuwa ananisumbua, mtumishi wa Mungu aliongea akasema kuna watu watapigwa mbele yenu, wengine wataongea kabisa vile waliwafanyia. Nimetoka hapa, nipo kwenye, hata sijapanda haisi pale barabarani, wakawa wananipigia simu, wanaongea vitu ambavyo havieleweki. Na watu hao niliishi nao muda mrefu wakati nikiwa primary, wanaongea vile walinifanyia nyuma. Nikakumbuka Mungu anatenda.
Amen.
Kwa kweli Mungu alinisaidia sana jana, hata ndoto zikawa zinabadilika. Yaani maono yamebadilika. Hata nilipomuuliza Mungu, huu uwepo huu ni mkuu sana, kwa nini?
Amen.
Akaniambia siku moja mtumishi wa Mungu akiwa anafundisha kanisani kwenu, uliomba macho ya rohoni uone malaika, ndo hawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, watumishi wa Mungu.
Amen.
Mtumishi atakapoagiza semina na kongamano la watumishi wa Mungu, tuje tutengenezwe, tuje tukutane na Mfalme Yesu. Namshukuru Mungu ambaye anapitisha ujumbe kwa Bishop Elibariki Sumbe kwa ajili ya watumishi wake. Maana wengine hawatii, labda Mungu anaongea nao lakini hawatuletei. Lakini yeye amekubali kunyenyekea, kutumia gharama zake kwa namna vile Mungu amemsaidia. Tumuombee, tuwe tunamwombea mtumishi wa Mungu ili atuletee ujumbe na aendelee kuwa mtii mbele za Mungu.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Asante sana.